C'est demain qu'on dort, donne-moi l'accord. On the low. Tout est good, je t'en donne encore. Donne-moi l'accord et c'est
Hello wapendwa, karibuni katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, karibu sana, na kama wewe ni wa zamani, hi, asante sana kwa kuendelea kuwatch video zangu. Na video yangu ya leo naenda kuonesha jinsi ya kubadilisha lipstick za mafuta kuwa lipstick kavu. So without further ado, let's get to the video. Utachukua wanja wako, utachora lips zako. Ukishamaliza hapo, utachukua lipstick. So ya kwangu nayotumia ni hii hapa. Alafu utachukua poda, unatakiwa uwe na poda, translucent powder. Unatakiwa pia uwe na tissue kama hiyo. Utaitenganisha tissue yako hivi. Alafu utachukua tissue yako kama hii pamoja na poda na kitu cha kupakia, unahitaji kibrush. Na kitu ambacho utaenda kufanya ni kuweka hii tissue mdomoni hivi, alafu utachukua brush pamoja na poda, alafu utapakia kwa juu. So utafanya hivi. Ukimaliza hapo itakuwa hivi. So kama mnavyoona imekauka vizuri. Kama haijakauka vizuri, unaweza ukachukua poda yako ukaweka tu kwa juu juu. Usiweke nyingi sana kwa sababu hutaki poda ibakie bakie kwenye lips. So hii ni after, kama mnavyoona hivyo. Hiyo ni njia ya kwanza. So nitaenda kuonyesha njia ya pili. Njia ya pili, utachukua tu tissue paper hivi, alafu utafanya tu hivi, alafu utafanya tena vingine hivyo. Kama unavyoona lipstick yetu iko hivi, alafu tayari. Sema hii hapa, hii njia iko kama vile inachukua lipstick yote. Alafu njia ya mwisho utachukua brush yako kama hivi, utachukua unga.
So mimi natumia corn flour. Unaweza ukatumia unga wa ngano. Afu utapaka kwenye lips zako. Hii ni option ya mwisho kama hauna poda. Utapaka.
Encore, donne-moi l'accord et c'est demain qu'on dort.
Hivyo, so umeshamaliza. Hizo ndo lips zetu. Hapa nimetumia unga. Kama umeangalia hii video mpaka hapa, basi nitaenda kukupa siri moja ya kufanya kwamba lipstick isiende kwenye meno yako. So utachukua kidole chako kama hivi, utakikunja, alafu utafanya and lipstick haitakaa tena iende kwenye meno yako, yani hivyo. So kama una hilo tatizo kwamba lipstick kila saa inakaa kwenye meno, basi hiyo ndo trick ambayo nimekupa leo. Hivyo basi, usisahau kulike hii video kama umeipenda, usisahau pia kucomment hapo chini kitu chochote au kitu ambacho unakitumia kati ya hizo njia tatu, na pia usisahau kushare hii video na marafiki zako ili na wenyewe waweze kufaidi, na tutaonana in the next video. Bye.